Umoja wa Ulaya waahidi kusimama kidete na Ukraine bila kuchoka katika vita vyake na Urusi. Watu sita wamekutwa hai baada ya kunasa katika kifusi masaa 101 tangu kutokea tetemeko nchini Uturuki. Na Afrika Kusini yatangaza shida ya umeme kuwa janga la kitaifa. Habari kamili. Kiev. Vikosi vya Urusi vimefanya mashambulizi makali katika maeneo tofauti ya Ukraine usiku wa kuamkia leo, ambapo katika hatua za mapema takriban makombora 17 yamevurumishwa katika mji wa kusini mashariki wa taifa hilo wa Zaporizhia. Gavana wa eneo la kusini mwa Ukraine la Odessa, Maxim Marchenko, amesema kumekuwa na mashambulizi ya anga na meli za kivita zilizobeba makombora katika eneo la bahari. Mashambulizi yamesababisha kelele za ving'ora vya tahadhari hadi asubuhi ya leo, hatua ambayo imesababisha maafisa kuwataka raia kujihifadhi kwa hofu ya kutokea mashambulizi mengine zaidi. Miundombinu muhimu pia imeshambuliwa katika miji ya Kanetski magharibi mwa Ukraine, Kharkiv kaskazini mashariki na mkoa wa katikati mwa Ukraine. Brussels. Viongozi wa Umoja wa Ulaya wamemhakikishia rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kuwa umoja huo utaendelea kumuunga mkono katika vita vyake dhidi ya Urusi. Hata hivyo, wametoa ahadi chache madhubuti baada ya mkutano wao wa kilele wa mjini Brussels. Katika taarifa iliyotolewa mapema leo, Umoja wa Ulaya umesema utasimama na Ukraine bila kuchoka. Viongozi hao wa Ulaya wamesema vita vya Urusi ambavyo vimedumu kwa mwaka mmoja sasa vimesababisha mateso na uharibifu mkubwa kwa Ukraine na watu wake. Olaf Scholz ni kansela wa Ujerumani.
Der Krieg, den Russland gegen die Ukraine führt, ist ein Krieg, von dem wir alle etwas mitbekommen, in der ganzen Welt etwas mitbekommen wird, wegen der wirtschaftlichen, ökonomischen Herausforderungen, die das mit sich führt, aber ganz besonders natürlich auch wegen unserer emotionalen und praktischen Unterstützung der Ukraine.
Vita ambavyo Urusi inashiriki dhidi ya Ukraine ni vita ambavyo vimetuathiri sote na vitatuathiri sote ulimwenguni kutokana na changamoto za kibiashara na kiuchumi, lakini pia itaathiri zaidi kutokana na kuguswa kwetu na uchangiaji kwa vitendo kwa Ukraine.
Wametaka Urusi kusitisha vita hivyo mara moja. Hata hivyo, viongozi hao wamejiepusha na masuala kama vile matumizi ya fedha zilizokamatwa za Urusi kutumika katika ujenzi mpya wa Ukraine.